Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan yahtazu li ajliha qalbul mu'min khawfan wa jalalan wa haibatan min Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridhah, fattaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansahu washkuruhu wa la takfuruhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tupo mwisho wa mwaka wa Kiislamu na tukiwa tunajiandaa kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu ambao bimashiatillahi taala utakuwa au itakuwa huu mwaka mpya wa Kiislamu ni kesho au kesho kutwa. Tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufaradhisha au amefaradhisha miezi 12 na akajalia ndani yake kuna miezi mitukufu. Miongoni mwa miezi mitukufu basi ni ule mwezi wa Muharram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika katika mwaka kutakuwa kuna miezi 12, na katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo itakuwa ni mitukufu zaidi. Kama tunavyojua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba vitu tofauti, halafu yufadhilu ba'dahum ala ba'd, anavifadhilisha baadhi yao juu ya baadhi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika na akamjalia Jibril kuwa ni malaika aliyekuwa bora. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaja katika aya nyingine, anapotaja habari za malaika na Jibril anatajwa, yani wanatajwa kwa pamoja na baadaye anatajwa na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tanazzalul malaikatu waruhu. Arruhu bimaana Jibril, maanake wanatajwa malaika. Tunajua kwamba Jibril ni malaika, lakini baadaye anakuja tajwa kwa jina jingine. Maana yake ujue kwamba huyu mtu ana cheo zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamfadhilisha Jibril kuwa ni bora miongoni mwa malaika, na vile vile akaja kuwafadhilisha baadhi ya wanadamu, akajalia kuwa mtume ni mwanadamu aliyekuwa bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo akafadhilisha baadhi yao. Ndiyo vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii miezi amefadhilisha miezi minne kuwa ni bora. Miezi mitatu ambayo inafuatana, Dhulqaida wa Dhulhijja wa Muharram, na mwezi mmoja ambao umeachana ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo miezi hii minne ni miezi mitukufu. Sasa kama miezi mitukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa wale ambao watakuwa wanafanya mema, maana yake watalipwa maradufu, na watakaofanya maovu vile vile watalipwa maradufu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Muharram, basi tunaambiwa kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alifaradhishwa watu wafunge yaumun Ashura, yani wafunge siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram. Na tuelewe kwamba unaposoma historia kwamba saumu yaumun Ashurai kana wajiban, funga ya siku ya Ashurai mwezi 10 Muharram ilikuwa ni jambo la lazima kabla ya kufaradhishwa funga ya Ramadhani. Kama tunavyojua funga ya Ramadhani Katika zama za nyuma au mwanzo ilikuwa kana ikhtiyariyan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni machaguzi ya mtu, sio lazima kufunga. Yani ilikuwa mtu akitaka anafunga, akitaka hafunge. Lakini fi sanati thaniyati, katika mwaka wa pili wa Hijra, ndipo ikaja kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa ndiyo lazima kufunga. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa kufunga Ashura ni jambo la lazima, na ndiyo maana Mtume alikuwa akifunga tangu hajahama Maka kuelekea Madina. Alipofika Madina aliwakuta Mayahudi kule wanafunga, akasema kwa nini, au aliwauliza kwa nini nyinyi mnafunga siku hii? Akasema kwa sababu siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwepusha Nabii Allah Musa kutoka kwa Firaun pamoja na watu wake. Tunajua kile kisa cha Firaun na Nabii Musa. Najallahu Musa wa ahlahu, Mwenyezi Mungu amemwepushia au amemwokoa Musa na watu wake. Kwa hiyo Mtume akasema mazali mnafunga hivyo, wa nahnu ahaqu bi Musa, na sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyie, kwa hiyo na sisi tutafunga. Lakini Mtume alikuwa akifunga Ashurai tangu yuko Maka kabla hajaenda Madina, na hata maswahaba walikuwa wanafunga Ashurai kabla hawajaenda Madina. Na ndiyo maana baadhi ya maswahaba walikuwa wanawalazimisha watoto wao wafunge siku hii, kwa sababu hii funga ilikuwa ya lazima. Lakini baada ya kufaradhishwa funga ya Ramadhani, ilipokuwa ni lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hapa ndipo Ashurai ikabadilika ikawa siyo jambo la lazima. Na mtu anaweza kajiuliza, hivi kweli funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ikhtiaria? Yani mtu anafunga akitaka, asipotaka anaacha? Ndiyo, huu ndio sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mumefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia. Sasa hawa waliotangulia walifaradhishiwa vipi? Je, wafunge mwezi mzima au vipi? Ayyaman ma'dudat, masiku machache. Na unapoona katika Qur'ani inatajwa neno maaduda, maana yake hii inakusudiwa kwamba hichi kitu kinachokuja ni kidogo. Ayyaman ma'dudat, masiku machache. Maanake watu walikuwa wanafunga masiku machache. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea mwisho anasema, wa antasumu khairul lakum, na mtakapofunga itakuwa ni bora kwenu nyie. Maana yake ukifunga au usipofunga, yani hiyo ni hiari yako, lakini ukifunga ni bora kwenu nyie. Na tafsiri ipo kubwa. Lakini angalia wakati inafaradhishwa funga ya Ramadhani ilipokuwa wajibu, Mwenyezi Mungu akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Hapa ndipo ilipofaradhishwa funga ya Ramadhani. Basi atakayeshuhudia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani falyasumhu. Wale ambao wamesoma lugha hapa tunaona kwamba kuna lamul amri inalazimisha lazima watu wafunge. Kwa hiyo baada ya kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi funga ya Ashura ikawa sio lazima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, funga ya mwezi 10 katika Muharram basi ni wajibu au ni vizuri kwetu sisi tukafunga siku hii, kwani funga hii Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishafunga atasamehewa madhambi yake aliyotangulia. Wala ubalaghati dhunubu kal afaq, yani we madhambi yako hata yawe vipi, basi utasamehewa kwa kufunga funga ya mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Na baadhi ya maulama wanasema madhambi ambayo unafutiwa ni yale madhambi ambayo umefanya baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yale madhambi uliyofanya baina yako na mja mwenzako huwezi ukafutiwa mpaka urudi kwa yule mtu muombe msamaha.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunapaswa tufunge katika siku hii, kwani siku hii ni adhimu na yenye, yani kuna daraja nyingi kwa yule ambaye atakuwa anafunga funga hii. Na vile vile tuelewe kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wake wa mwisho kabla ya kuondoka duniani alifuatwa na maswahaba na akawa anataka ajitenganishe na Mayahudi. Mayahudi wanafunga mwezi 10 na Waislamu wanafunga mwezi 10. Mtume akasema, lau nikiudiriki mwaka ambao unakuja basi nitafunga na mwezi 9. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kwamba mwaka unaokuja nikiidiriki Ashura mwezi wa Muharram nitafunga mwezi 9 na mwezi 10. Kwa hiyo ndiyo maana kuna baadhi ya maulama wanasema kwamba tufunge mwezi 9 na mwezi 10. Na wapo wengine ambao wamebaki katika kaida ile ile wanasema mazali Mtume hajafunga mwezi 9, alisema tu. Kwa hiyo wanafunga mwezi 10 tofauti peke yake, na wengine wanafunga mwezi 9 na mwezi 10 vile vile na mwezi 11. Kwa hiyo mtu vyovyote atakavyofuata itakuwa kwake yeye ni si, ili mradi mwanadamu asikose siku hii adhimu, ili apate zile thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Nafani Allah wa iyyakum bi hadi kitabi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu wa Kiislamu, mwaka wa Kiislamu umepita, na mwaka wa Kiislamu ndio unatakiwa mimi na wewe tufuate katika mambo yetu au katika mipango yetu au katika maisha yetu. Ndiyo maana hata wale ambao wanaenda kuhiji wanafata kalenda ya Hijiria. Ndiyo maana hata wale wanawake ambao wanakaa ida zao wanatakiwa wafuate kalenda ya Hijiria. Sio mwanamke amefiliwa na mumewe anaambiwa akae miezi 4 na siku 10, anafuata miezi hii tunasema miladia. Haitakiwa afuate miezi hii, anatakiwa afuate miezi ya Kiislamu. Lakini kwa kukosa elimu, basi utaona mtu anakwambia mimi nasubiri miezi 4 na siku 10, anahesabu ile miezi ya miladia. Hivi sivyo. Miezi ya Hijiria ndiyo ambayo tunatakiwa mimi na wewe tuifuate katika mambo yetu, katika taratibu zetu. Na tuelewe kwamba miaka au miezi hii ya Hijiria imeanza kama tulivyosema alipotoka Mtume Maka kuelekea Madina. Na tunaelewa kwamba Mtume alipotoka Maka kuelekea Madina ilikuwa ni Rabiul Awwal. Lakini swali tutajiuliza, hivi kwa nini mwezi wa Kiislamu unaanza Muharram wakati tunaambiwa mwaka wa Kiislamu umeanza Mtume alipotoka Maka kuelekea Madina, na yeye aliondoka Rabiul Awwal? Tunaambiwa kwamba Sayyidina Omar ndiye aliyesema kwamba mwaka wa Kiislamu tuanze kuhesabu alipotoka Mtume Maka kuelekea Madina. Lakini yeye hajakusudia miezi, kwa sababu hii miezi ilikuwepo tangu enzi za nyuma. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika ile aya ambayo tumesoma mwanzo. Kwa hiyo hii miezi ilikuwepo tangu mwanzo, lakini ile safari ilipoanza Rabiul Awwal, Sayyidina Omar ndio akasema pale ndo tuanze kuhesabu mwaka wa mwanzo. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, kufuata miezi hii ni jambo la umuhimu sana, na tuelewe kwamba mwaka wa Hijiria umemalizika. Sasa hebu jiangalie mimi na wewe, amali gani zilizokuwa njema ulizozifanya katika mwaka huu wa Kiislamu ambao unamalizika leo au kesho? Je, umesali zile sala 5 kwa wakati? Ulikuwa unaenda msikitini unasali kwa khushui, au unaenda tu kiwiliwili chako kipo lakini akili yako haipo msikitini? Je, yale mambo ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyaache, uliyaacha au bado ulikuwa unayaendea tu? Maana yake lazima mwanadamu akae awe anahesabu nafsi yake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa.
Kwa hiyo maana yake inakuwajibikia wewe ukae chini na uelewe kwamba miaka inakatika, inaondoka. Inapopita siku moja uelewe kwamba hii siku haitorudi tena. Hata kama leo Ijumaa, tutakuja ona kwamba inakuja Ijumaa nyingine, sio Ijumaa kama hii. Watu watakuja ona Ijumaa inarudi, itarudi jina tu, lakini sio Ijumaa hii. Kwa hiyo inapopita siku, inapopita dakika, maana yake uelewe kwamba huu muda utakuja kuujutia baadaye. Kadri zinavyoenda mbele na mauti yako yanakaribia. Ulivyokuwa jana tofauti na leo. Inawezekana jana mimi na wewe ilikuwa bado siku mbili, maana yake leo imebakia siku moja, hatuwezi tukajua. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa akae chini aihesabu nafsi yake. Muhasabatu nafs la yafaluha illa mu'minun taqi, yani kuhesabu nafsi hatohesabu isipokuwa yule muumini wa kweli ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Lakini kama humchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe hutohesabu nafsi yangu. Ndugu yangu wa Kiislamu, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuelewe kwamba miaka inakatika na vile vile siku zinapita, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia kitu chochote katika Qur'ani isipokuwa anatutaka mimi na wewe tufanye amali zilizokuwa njema ili tukenda kwake akatulipe yale yalokuwa ya kheri. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis salatu was salam alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.